Katika mtaa wetu ni mambo mengi mengi kweli kweli ambayo yanakuwa yanaendelea. Kama unavyoona huyu bwana leo ni siku yake ya kuzaliwa. Na kiukweli hii show inakuwa inahusika sana hasa kwa usawa huu ambao tunakuwa tuko katika huu mtaa. Ni mambo huyu anafanya ni dada yake, ni mambo. Kaka vipi?
Safi, inakuwaje bro?
Uko vizuri?
Fresh kabisa.
Naona blaza ulikuwa unatukimbia time ile pale, ndo mambo gani sasa kukimbia na wakati hii ndo sheria?
Hamna, kama unavyoona hizi hali ya hewa yenyewe haisupport haya mambo kumwagiana maji na hali ya hewa hii tena sio vizuri.
Kwa nini ulitangaza blaza?
Sikuitangaza. Hii aliyekuwa mtu wa kwanza kuitangaza nafikiri ni kakaangu mkubwa Kameshaki.
Aha.
Yeye ndo ametangaza. Mimi nilifanya siri na hamna aliyekuwa anaijua.
Naona Sister Mary naye alikuwa ndo yuko serious barabara pale.
Sister Mary ndo mambo yake haya.
Anapenda vya hivi.
Hivi ndo vitengo vyake. Sasa kama vyakuja na majibu mengine.
Unaona kama hivi. Alafu ndo dada yani.
Huyu ndo dada yangu kweli namheshimu.
Sasa unaonaje nao mkomeshe sana kuachiaga kale kaango siku moja na unakuja ukachafua kile.
Kaango kenyewe kale ukiwepo kamelia kale. Kaango kenyewe kamelia sana.
Kalalie.
Kamelia kalivona na mwagiwa maji kametoa machozi ya kutosha.
Kasa mjomba nini tena leo?
Mjomba mbona anataka kumuua mjomba? Babu yake mwingine akatoka anakimbia huko bwana. Mtamua mwanangu, ajua si ni mwizi.
Lakini vipi, ni unaonaje, ushauri wako ni nini kwenye haya mambo? Tunatakiwa kuacha au tuendelee zaidi?
Kwanza kimsingi naweza nikasema ni mambo ya kijamii.
Aha.
Tunafurahi kwa pamoja kama hivi, naonesha ni namna gani watu wana upendo juu yangu. Na hata kwa mtu mwingine pia matukio kama haya yanaonesha, yanaashiria ni jambo la upendo. Kwa hiyo sio jambo baya.
Okay.
Kwa sababu ni mambo ambayo yanaleta ushirikiano katika jamii zetu. Yaendelee. Na mimi siwezi kusema eti usisitishe kwa sababu kwenye zoezi langu mimi. Kwa sababu ni yangu ndio sitisha. Basi na mimi nije nilipize kwa mmoja ndio tutakazositishe.
Kwa moja. Na mimi nilikuwa niliogaga wewe kipindi fulani, wewe ulikuwa unaniangalia. Unaonaje siku ile kama ungeniogesha? Si unajua ingekuwa poa sana afu ingekuwa salama sasa hivi.
Lakini na hili tukio limenifunza mambo mengi sana.
Aha.
Kwanza limenifunza kuwa na moyo wa kikatili na mimi kwa sababu nilikuwa nafanya huruma. Nikikuta mtu anamwagiwa maji hivi mimi napita pembeni najifanya mlokole.
Unajua mlokole?
Lakini sasa saa hizi imenifundisha kwamba saa hizi mimi nitakachokishika ndio hicho hicho. Hapa nimekunywa maji machafu, sijui nani amenawa huko, nimeanywa kule.
Kwa hiyo unajifanya wewe mimi simo, ndo kama Philip wanakuja hapa wanakimbiza watu wanasema mimi sijafanya chochote afu anakubeba wewe.
Unajifanya kwamba haupo kwenye ile eneo kumbe unahusika. Sasa mimi jambo limenifunza mambo mengi sana. Litakapotokea kwa lolote naye mfahamu nisiyemfahamu, lazima naye ahusike.
Ay, lakini sasa hivi wewe si ndo mwakani. Lakini tunasubiria sister pale siku moja, naye ikiwa ya kwake ikitokea tutajua namna ya kumfanya kwa sababu yeye ndo ameanzisha.
Yaani sio kama ndo ameanzisha, yeye ameendeleza.
Aha.
Maanake anafanya matukio mara nyingi kwa wadogo zangu, amewafanya wengine na ndugu zangu.
Sasa ulijisahau wapi? Kwani ukufichama mapema?
Sasa mimi sinijua, hakuna anayejua.
Mtazamaji wa DSS TV, ni mambo mengi yako kwenye mtaa. Huyu bwana alikuwa anajifanya yeye ndo anakuwa kielele kumwogesha mtu. Watu wakajisahau kwamba na yeye yumo. Hebu tupige naye story mbili tatu. Kaka wewe ilikuwaje mjomba?
Mimi nashangaa tu huyu bwana ndio birthday yake leo. Mimi napita pita huko mtaani wameniita kwenda kunipa kazi. Nashangaa kule nakutana na maji tena. Vipi jamani, sio birthday yangu hii ya birthday ya jamaa. Nashangaa maji ya bila maelezo. Kutoa simu ikabidi mimi niwakabe kwanza kinyume nyume nikakimbia. Nikakimbia. Sasa hivi ninarudi na mimi ndo maana nimemkamata nimempeleka kule kule. Jamani, mtu wenu huyu hapa.
Mlengo huyu hapa.
Mlengo huyu hapa, nipeni simu zangu maana alikuwa ameshikizia simu hawa jamaa. Na mimi nyumbani mbali, yani hata kwenda kubadilisha nguo siwezi hapa.
Kwa hapa mwanangu umeoana, naona vifungo nini wamevikata.
Wamekata jamaa, akili mbovu, itabidi nikomae tu hivyo hivyo. Siwezi karudi nyumbani saa hizi. Nafanyaje?
Aliyekianzisha huyu yeye ndo katupa sisi taarifa na ni mtu muhimu sana upande wetu. Dada mambo? Uko vizuri?
Poa, niko fresh.
Inakuwaje unamfanyia hiki kituko kakako afu hivyo yani?
Ni maupendo.
Yaani hivi ndo unampenda?
Ni maupendo.
Acha bana.
Kweli ni maupendo.
Na hii taarifa uliijuaje ndugu yangu? Maana wewe ndio umekuja kutuamsha hapa bana huku hivi.
Alijua kwamba mimi naweza nikaijua hii siku. Lakini hajaniambia. Yaani aliyeniambia. Na mimi nilikuwa nimesahau, lakini nilijua kangu anazaliwa huu mwezi.
Naona wewe ndio umetoa zawadi ya keki.
Ni anko wake huyu hapa ndo amempa zawadi.
Zawadi. Na wewe ni mtengenezaji wa keki pia.
Na mimi ni mtengenezaji wa keki, naitwa Mary Delicious Tunduma.
Okay. Haya, waambie watazamaji wako pale wanaotazama sasa hivi unatengenezaje na wapi wanakukutaje, namba nini hivyo. Ila toa namba ambayo haitakusumbua kwa baadaye.
Mimi naitwa Mary Mtaki, ni mtoto wa Tunduma hapa hapa, natengeneza keki, natengeneza bites, natengeneza pizza, napika kwa oda. Ukitaka natengeneza juisi flavor mbalimbali, hasa natural juice. Lakini pia keki zangu mimi natengeneza yani kwa oda, yani sio unataka sasa hivi, yani natengeneza kwa oda unapata keki. Keki za kimataifa zinapatikana kwangu.
Eh bana.
Yeah.
Kwa hata hii keki ambayo tunaenda kuikata sasa hivi ndio
Ehe, ya kimataifa.
Asante sana mtazamaji wa DSS TV, niko na mwanadada hapa. Huyu kwenye mambo yetu haya hata tukimpa yeye mic anaweza akatusogezea.
Mtangazaji wa DSS TV. Karibu leo katika hafla fupi ya Mandela Mtaki ambayo anatimiza miaka kadhaa. Ninaye kijana ambaye ni rafiki yake, anajiita Sadiki Sanga. Anaweza akatuambia mawili matatu kuhusiana na hafla fupi ya Mandela Mtaki.
Ni hatari sana, ni hatari sana. Haya mambo yanapatikana hapa hapa DSS TV. Ninachoshukuru Mungu mimi leo ndio nimesababisha huyu jamaa nikamkaba leo, maana alikuwa ametukimbia. Sasa amezunguka na mimi nikamzungukia. Alafu mwisho wa siku akawa na mbio fulani fupi, lakini nashukuru kwamba mimi kwenye huu mtaa nisha kuahidi kitu kwamba hakuna mtu ambaye atafanya happy birthday kwenye huu mtaa nisimwagie maji, kwa sababu mimi nimewahi oga oil hapa. Kwa hiyo nimependa kwa sababu huyu bwana leo naye kachafuka, hivi mimi ndo furaha yangu kwenye huu mtaa.
Lakini pia Sadiki, kuna vitu ambavyo nimeweza kuvishuhudia katika upendo, katika huu mtaa. Kuna kitu kinaitwa upendo. Mmekuwa mkifanya birthday mbalimbali ya Steve Mwanguku, ya Peter Mndali. Hii ni kwa nini mnafanya changamoto hii hapa mjini ya kumwagiana maji? Kwa nini mnamwagiana maji?
Tunaamini kwamba mtoto akizaliwa kwa mara ya kwanza lazima apate maji. Kwa hiyo hii tunaonyesha, tunamkumbusha kwamba kipindi hicho akiwa ni mtoto, cha kwanza alichokutana nacho ni maji, aliogeshwa. Kwa ndio maana tunawaogesha.
Kama nilivyokuambia awali, niko na Sadiki Sanga.
Maji kabisa na kumwagia.
Maji masafi sana.
Masafi, mwe maji, tunaomba maji.
Wewe safi, hamna maji machafu hapo.
Huyu amenikamata hapa, njoo eti ni ya kwangu.
Hamna maji machafu humo. Masafi.
Vitakuja vituponze hivi. Eti
Twende tukamwagie
Hayo hapo maji.
Mvalisheni na nywele.
Wewe kamchukulie usimu hapo wewe.
Hapana, sasa nikajua labda nataka
Na mimi nilipiga mezani nikasema
Hizi nguo nimebadilisha tena sasa hivi.
Keki kwa tunakata saizi baadaye.
Kaka tena mimi naenda nakatie keki mtesa hivi nikatie na keki na akili.
Wewe Mungu. Anafanya vizuri ajili au? Eti hatukati keki eti.
Yaani
Eti tukakate wenyewe. Wewe unasema
yaani mmenionyesha hivi nakata na keki. Nitakuwa na akili.
Tulize na keki ndio utakuwa unaoga mpaka kesho.
Nenda na kulala.
Eh?
Nenda na kulala.
Mimi si ila pale kwenda penye pana wanafiki umeniambia Mandela ametoka.
Kaka huyo. Kaka huyo.
Chukua na mkanda.
Kaka huyo.
Ametengeneza na keki.
Kaka huyo.
Mwe masuruali yameroana. Mwe.
Nimeagizwa.
Keki za
Meli yako tena wewe.
Sasa mbona ugeuki huko?
Ngoja tule keki, unampeleka wapi?
Njoo hapa bibi.
Imakete uma.
Unampeleka wapi? Yeye mbona mna yemwe.
Imakete uma.
Wanakukomesha nasikia mtindo wako wewe.
Wewe ngoja lete uma.
Walishe.
Ngoja lete uma sasa.
Ima.
Leta nani? Leta hii, leta hii.
Wewe
Wewe. Mafuta usikia wapi?
Inaleta uma.
Mwe. Mbona leo hatari mtoto wangu mwe? Mimi si wa vita leo. Mje mnifanye hivi.
Meli, mja mnifanye hivi? Mimi hapana.
Bibi kaeni hapo mle keki. Wakina mama piteni mle keki.
So, ay.
Mbona keki yenyewe wameikata kata?
Yuko ndani. Si tuliona wanasema inaenda nani?
Au ni mkubwa kadogo.
Kumbe ndivyo wanavyofanya kwa namna hiyo.
Bado wewe sasa. Hata na mtoto hapa.
Sio kikubwa.
Una bahati wewe kulaga. Mtoto kadogo hako.
Kawalisha na wenzio nje.
Wapeleke na.
Acha hivyo afanye hivi.
Mwenyewe wanayempa anamwangalia.
Wapeleke na wenzio nje.
Kawalishe wenzio.
Mpage ya maziwa sana hii. Mpage hiyo.
Sema ndio ilikuwa sikukuu yangu ya leo.
Kubwa hicho. Hata kawalisha wenzio.
Mazo la keki sikujua kama kuna keki.
Alijua.